Preparation iko vizuri na I think tumejiandaa tulikotoka, tulikuwa tuna muda mrefu kidogo kwa tangu ligi ilivyo stop. Almost tumekuwa na wiki 2 mpaka 3 za preparation. So tumekuja Arusha na tuna siku kama ya pili today. Tuangalie jinsi gani ambavyo tunajiandaa kwenye weather na kuangalia pitch jinsi gani ambavyo itakuwa. Maandalizi yote kiujumla yanakwenda vizuri tangu ambapo tume stop ligi na kuanza ligi tena. I think preparation kwa wachezaji, hakuna mchezaji ambaye ana shida. Kwa wale ambao tumesafiri nao, obviously kila mmoja anajua nini ambacho tumekuja kukifanya huku. It's not easy game kwa kucheza na Coast. Mzee wangu Mwambusi ametengeneza naona team strong, timu ambayo iko compact, timu ambayo iko unit. We play kwa speed nzuri tangu mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. So sio mechi rahisi na wanatengeneza structure nzuri ya kupata matokeo wakiwa nyumbani kwao. Kwa wana home advantage, japokuwa ni Arusha, tunaweza tukasema kila mmoja anaweza kupata hiyo advantage kwa maana sio Tanga, lakini I think wao wana muda mrefu sana kwenye huu mji na wameshakuwa na hiyo adaptation kubwa. So preparation zote zimekwenda vizuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo pia tuwe na maandalizi mazuri ili kupelekea hiyo siku ya kesho. Mimi siwezi kusema kwamba ni changamoto. For me naweza nikasema kwangu ni kama mwalimu nahitaji ni work out kwenye hicho kitu. Lakini kusema labda kuwepo na John Bocco basi atafunga tu. Hapana, sio kweli. Kwa maana hiyo unamsajili mchezaji, kuna sometimes anakuwa kwenye momentum nzuri ya game na kuna siku anaweza kuwa hayupo kwenye momentum hiyo. So obviously ile ni part of ya staff kuangalia jinsi gani tuweza kucorrect na kuweza hakuna mwalimu ambaye anaandaa timu isifunge goli. Hakuna mwalimu ambaye anamwandaa mchezaji asiweze kufanya vizuri. So kitu kikubwa ni kuangalia consistency ya nini ambacho tunakihitaji hasa kwenye finish. I think football is not about history, kwamba mwaka jana tulifunga au raundi ya kwanza tulianza tukafunga. Even now tunajiandaa ni mechi ya pili, huwezi kujua nini ambacho kinatokea, lakini hiyo history ipo. Kila mtu anasema kwamba tunaweza tukapata matokeo miaka na miaka tunawafunga Coast, lakini football haiko hivyo. Football ina vipindi tofauti sometimes. Preparation yetu sisi ya kwanza ni kuwin, ndio kitu ambacho tuko nacho, lakini tuna respect Coast, ni timu nzuri. History haitatuleta sisi hapa, sisi imetuleta ni kazi, kwamba ni jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out kucheza na timu ya Coast kwa sasa jinsi ambavyo ilivyo. Kwa wachezaji ambao tuko nao hapa hakuna mchezaji ambaye ana problem. Wachezaji ambao wako na problem wote walibaki Dar es Salaam. Kwa hao tuliokuja nao wote wako fresh. Inshallah Mwenyezi Mungu atuamshe salama leo na kesho tuwe vizuri ili tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Yeah, we need support kwao kama jinsi ambavyo wanatusupport kila siku. Naamini wao wanatumai sisi tuwape matokeo mazuri ili waweze kuwa na furaha. Support yao ni muhimu kama jinsi ambavyo wanafanya. I think tutakuwa wote pamoja, lakini tunawaahidi kufanya vizuri.
Sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunafahamu itakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu kwa sababu Coast ni timu nzuri ambayo hata kwenye kabla ya break walikuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu, lakini tutaingia kwenda kufanya yale ambayo tumeelekezwa na walimu wetu ili kuweza kuwa bora kiwanjani, tuweze kupata alama tatu, kwa sababu ndio kitu muhimu na ndio kitu ambacho tunapambana kwa ajili yao. Kwa hiyo tukiamka inshallah kesho salama kwa uwezo wake Mungu, naamini tunaweza kupata ushindi.